إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا، فدعه ولا تكثير عليه التأسفا.
توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزقي فليس يفوتني، ولو كان في قاع البحار العوامق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار عياذا بالله. إخوة الإيمان، في هذا اليوم المبارك سنكمل الموضوع الذي تكلمناه عنه في الجمعة الماضية، وهو الموضوع الذي يتعلق بسبعة أشياء أو بسبعة أسباب من أسباب البركة التي تجلب البركة في معيشة المسلم. بإذن الله تعالى تكلمنا عن خمس، واليوم إن شاء الله تعالى سنكمله، وسنبدأ من الخامسة، الصدق في المعاملة. Namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, namtakia rehma na amani kipenzi yetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwatal iman, Ijumaa iliyopita tulizungumzia mambo saba ambaye yanaleta baraka katika maisha ya wanadamu. Tukazungumzia tano. Biidhnillahi ta'ala leo tutakamilisha insha Allah ta'ala. Tutaanza na ya tano insha Allah vile vile. Ya tano tulisema ya kwamba ni asidqu fil muamala, ni mtu kusema katika muamala wake, katika vitendo vyake, katika mambo ambayo kwamba anafanya, na vile vile katika kushirikiana na watu, katika bei, kuuza na kununua, vile vile katika biashara, vile vile katika washirika ambao kwamba wanafanya biashara kwa kushirikiana. Hakim ibn Hizam anasimulia na anapokea kutoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qala, Mtume anasema, albay'ani bil khiyar, wawili ambao kwamba wanauzana ama wananunuana vitu wako na hiari, ma lam yatafarraqa, kama hawajaachana, kama wako pale pale. Huyu akona ununuzi ananunua na huyu anauza, ni mwenye bidhaa. Kama hawajawachana na wako pamoja, basi wako na hiari. Huyu anaweza peana mali yake na huyu anaweza peana bidhaa yake. Lakini kama wamekosana na hawajaelewana, wako na hiari. Hakuna mwingine anaweza lazimisha mwenzake kwa kuchukua bidhaa au kwa kupa pesa. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akaendelea kusema, sababu tulikuwa tumeshafafanulia, fa in sadaqa, hawa watu ambao kwamba wananunua na huyu ambaye kwamba anauza, huyu mwenye ananunua na huyu ambaye kwamba mwenye anauza, wakisema ukweli, wabayana, kisha wabainishe kama hii chakula ina shida, kama hiki chakula iko sawa, kama amebainisha kabisa, burika lahuma fi bai'ihima, Allah Jalla wa Ala anawabarikia haya chakula. Mara mingi sana hawa watu ambao kwamba wanafanya mambo ambayo kwamba kuhusiana na shamba ama kuhusiana na vyakula tofauti tofauti, utapata wakati wanaweka chakula ama vyakula ndani ya magunia, wanajaza machafu katikati ama chini, kisha wanaweka chakula juu. Hizo ni haram, bali ni ghish. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amekanya na akakemea yule mtu ambaye kwamba analeta khiana katika bidhaa, anafanya khiana katika mizani ama katika kuzini vyakula ama vitu vyovyote ambaye kwamba ina manufaa kwa watu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja akakuja soko, akakuja akaona kuna mama anauza unga. Kaingiza Mtume sallallahu alayhi wasallam ile unga mkono, kapata ile unga ambayo kwamba iko ndani iko na maji, ile safi ameweka juu, na ile ambayo kwamba imeoza imeguzwa na maji imechafuka ameweka chini. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipogundua hiki chakula chini mama ameificha mambo ambayo kwamba si mazuri, akasema man khana falaysa minna, man ghasha falaysa minna, atakayekhunu na kuleta mambo ambayo kwamba si mazuri katika wanadamu, wala mambo ambayo kwamba haifurahishi Waislamu ama wanadamu kwa jumla, haimo pamoja na umma wetu ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Idhan Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiangalia kila sekta, anaangalia mambo ya biashara ambayo kwamba ni biashara kubwa kubwa, vile vile alikuwa akiangalia biashara ndogo ndogo, hata wale wanauza unga alikuwa akiwatembelea na akiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajali maslaha ya wanunuzi wale ambao kwamba wananunua bidhaa. Kwa hivyo ikhwatal iman, basi siku hizi mambo kama haya imezidi kwa kila sekta ya ununuzi, kama wenye kuuza viazi, kama ya watu ambao kwamba wanauza kitunguu, kama watu ambao kwamba wanauza bidhaa ambayo kwamba ni ya tofauti tofauti kubwa kubwa, utapata haya mambo ambayo kwamba wanaipima nayo, ama kasuku ambayo kwamba wanaipima nayo, ama maglases kubwa kubwa ambayo wanapima nayo, utawapata chini wameibondoa, chini wameiguza wakaleta juu. Utapata hiki chakula ukenda kupika nyumbani ama ukenda kuchukua, utapata ni kidogo sana, na wakati ya kwanza anakufurahisha nayo ni kubwa. Ama ndani ndio wanapanga vibaya ili wafurahishe nayo hiki kitu imejaa, lakini ukiangalia hata haifiki nusu ya ile ndoo. Kwa hivyo ni mzuri sana wanaofanya hivyo wawe na uangalifu sana, sababu Allah Jalla wa Ala ataondoa baraka katika mali yao, ataondoa baraka katika pesa yao, ataondoa baraka katika mimea yao, sababu Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala haridhii khiana, haridhii mambo ambayo kwamba ni ya khiana. Idhan ikhwatal iman, unapata huyu mtu anakaa anauza miaka na mikaka, lakini hatakuwa na maendeleo. Sababu ni nini? Sababu ni kughishi mali ya Waislamu. Na ukighishi Muislamu, basi jua ya kwamba mali yako haitofika mbali. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa in kadhaba, wakisema uongo, wakatama, kisha wakaficha na wakabondoa bondoa hizo mambo ambayo kwamba wanaipima nayo, ama wakaiharibu chakula kama ile, wakaweka chakula mbaya chini, ama wakaificha chakula ambayo kwamba imeoza katikati na wakaficha wakakwambia ni mzuri sana, muhiqat barakatu bai'ihima, baraka ya biashara yao Allah jalla wa ala anakiondoa. Hadithi inasimuliwa na Bukhari na Muslim. Asadis, ya sita ambayo kwamba inaleta baraka, at-tabkiru fi qada'i al-a'mali wat-tijarati wa talabi al-'amali wa ghairi dhalik, ni mtu kwenda mapema sana kwa kuienda kutafuta riziki asubuhi katika tijara, yani biashara yako, kani biashara yako, kama ni kutafuta elimu, kama ni kwenda kutafuta kazi, hata kama ni nini, unafaa kwenda mapema. Amuka mapema. Ukishaamuka alfajiri, piga juzu yako ama hizib, kisha uende duka yako. Usiende kulala, usiende kulala. Kama unataka baraka, kama unataka upate mali ya halal mapema, Wakati mzuri, basi nenda kazini kwako mapema. Nenda saa 12, nenda saa 12:30, nenda saa 1, nenda saa 2. Ile wakati utaona itakufaa, usichelewe, sababu asubuhi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kasema kwamba akaomba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala aitilie baraka ya mikono ya umma wake na aiweke katika kurauka kwao, katika kwenda kwao mapema kazini mwao. Utapata mtu anaenda mapema asubuhi saa 1, anaenda saa 12, wakati wewe umelala umekuja saa 4, utapata yeye ameuza pesa mingi, Masha Allah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam dua yake haianguki bure. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hawezi akasema uongo. Kwa hivyo jaribuni na mutaona kuona maajabu biidhnillahi taala. Sakhri al-Ghamidi, sahaba huyu anasimulia kutoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akasema, Allahumma, ewe Mola yangu, barik li ummati, uwabarikie umma wangu, uwabarikie watu wangu, fi bukuriha, kwa kwenda kwao mapema. Kwa hivyo kwenda mapema imebarikiwa, kwenda mapema ina baraka, kwenda mapema yavuta baraka. Utapata kwa mtu ambaye kwamba amerauka kununua kitu, atapata maduka yote imefungwa. Na hii ni baraka Allah Jalla wa Ala ameleta, inakosa nafasi. Inaweza kwa watu wengine ambao kwamba ni Wakristo, inaweza kwa watu wengine ambao kwamba mambo yani hiyo pesa wanafanya nayo vitu mbaya, lakini ni mzuri sana Muislamu atafute riziki yake kwa kuenda mapema, atafute riziki yake kwa kuenda mapema, sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameombea baraka na akawaombea umma wake. Allah Jalla wa Ala aijalie ndani ya kwenda kwao mapema iwe na baraka. Hadithi inasimuliwa na Ahmad katika musnadi wake, ni hadithi ambayo kwamba ni sahihi. Ya mwisho biidhnillahi taala ni ya saba, itba'i sunna, ni Waislamu kufuata sunna fi adabi at-ta'am, kwa adabu ya vyakula ama kwa adabu ya kukula, kwa adabu ya kukula Waislamu kufuata sunna. Tumepata mara mingi sana tunalia vyakula yetu haina baraka, tunalia nimekula ugali nikaongeza kuku nikaongeza nyama choma, lakini bado sijashiba. Nini imeleta hiyo shida? Hiyo shida imeleta Waislamu kutofuata sharia na mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umepiga chakula vizuri sana, lakini baada ya dakika chache tumbo inalia, bado yataka chakula na ukuweka haina asanti. Lakini wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikufundisha namna ya kula na akakufundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sehemu gani itakulia kwa ile sahani ambayo kwamba uko nayo mbele yako, na akakufundisha utakula na mkono gani, kisha akakufundisha neno gani utakaotamuka wewe ambaye ukiitamuka hiyo iko chakula itakuwa na baraka. Hadithi ya kwanza inasimuliwa na Wahshi ibn Harb an abihi an jaddihi anna ashab an-nabi, wa sahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qalu, wakasema, ya Rasulullah, e mjumbe ya Mwenyezi Mungu, inna naakulu wala nashba. Wakaenda kuleta malalamishi kwa Mtume, masahaba ridwanullahi alaihim, wakasema ya Rasulullah, e mjumbe ya Mwenyezi Mungu, inna naakul, hakika ya sisi tunakula, wala nashba, wala hatushibi. Ni masahaba hawa ridwanullahi alaihim. Ya Rasulullah, tuko na shida. Shida yenyewe sisi hatujakosa riziki wala chakula hatukukosa, sisi ni wenye kula, lakini tuko shida moja, shida yenyewe hatushibi. They want to solve the problem, wanataka problem yao ishe, shida yao ishe. Wamekuja kuilalamikia nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume kisha akasema, qala fa'alaykum fala'allakum taftariqun, Maybe nyinyi mnatawanya tawanya wakati mnapokula, maybe nyinyi mnakula moja moja, kila moja anakula kivyake, na shaitani wakati watu wanakula kivyao ndio anapata chance. Hiyo haimaanishi kukula peke yako ni haram, la, ni halal, bali kuna aya ambaye kwamba imeshuka ndani ya Qur'an ambaye yaruhusu watu kula pamoja na kula kivyao moja moja, hamna shida. Lakini ukiona mnakula moja moja wala hamshibi, basi hiyo ni step 1 ama hiyo ni option 1 ambayo kama mmekula moja moja mliona haina faida, basi mkusanyike mkule kwa sahani moja, muone step 2. Sababu sheria ni pana, sheria ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ni kubwa. Kwa hivyo ukiangalia upande moja mtu hafaulu, unaangalia upande mwingine. Masahaba ridwanullahi alaihim wakakula, wakaona moja moja hawashibi, wakasema ya Rasulullah, tunakula wala hatushibi. Akauliza, inawezekana nyinyi mnatawanyana, yani mnakuwa moja moja, mnakula moja moja, la'allakum taftariqun. Wakasema naam ya Rasulullah, ni kweli ya Rasulullah, sisi kila mmoja anajipakulia zake anakula, na shetani anapata nafasi ya kwamba watu wasiseme bismillah, sababu mkikaa pamoja kuna mmoja anatamuka, anaweza, wengine pia wanaweza kumbuka kusema. Na kama watu wametawanyana, inawezekana watu wako na njaa kibao sana, mtu anaona chakula tu akisahau bismillah, anaanza tu kukula na anakumbuka bismillah wakati ako karibu kumaliza, sababu tumbo sahi imepata masha Allah, imejaa kiasi, hapo ndio anakumbuka. Ndio Mtume akatufundisha akasema, kama mumesahau bismillah fi awali, yani kusema bismillah kwa kwanza chakula, sema wakati ukikumbuka ya mwisho, bismillah fi awwalihi wa akhiri. Sema hivyo, bismillah fi awwalihi wa akhiri. Yule shetani ameanza kula na wewe atatabika, atatabika. Kwa hivyo wewe hapo umemuudhi shetani, anatabika na chakula itakuwa ni yako na itakuwa ni baraka yako. Kisha Mtume akasema fajtama'u, mukusanyikeni, fi ta'amikum, kwa kukula kwenyu, mukusanyike kwa kukula kwenyu. Wadhkuru smallahi alayhi, na mutaje jina ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Yubarak lakum fihi, ama yubarik lakum fihi, Allah jalla wa ala atawabarikieni chakula kama ile. Mkusanyike kuleni pamoja, ndio Mwenyezi Mungu pia tabaraka wa taala atabariki chakula yenu. Hadithi inasimuliwa na Abi Daud na ni hadithi ambayo kwamba ni sahihi. Idhan kupitia hii sunna, ikhwatal iman, msifikirie mtu kula moja moja inakataliwa, bali Allah jalla wa ala amesema tabaraka wa taala ndani ya Qur'an akisema ya kwamba kulu jami'an au ashtata, kuleni mkiwa pamoja au mkuleni moja moja, hamna shida. Kwa hivyo inshallah taala, kitu ambayo kwamba ni muhimu sana wakati mnapokula moja moja ama wakati mnapokula mkisanyika, basi mseme bismillah, muhitaje jina ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Na usipotaja jina ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, chakula kile haitokuwa na baraka, na bali hautoshiba, utaendelea tu kuwa na njaa kila wakati, na bali utashirikisha sheitani atakula na nyinyi na atachafua chakula kama kile ambayo kwamba mnakula. Kwa hivyo msikubali kupa sheitani nafasi, msikubali kupatia sheitani nafasi. Hadithi ya pili katika adabu ya chakula inasimuliwa na Jabir radhiyallahu anhu arda. Qala, Mtume anasema qala Rasulullah, Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ta'amul wahidi yakfi ithnain, chakula ya mtu mmoja inatosha watu wawili. Hii inatufundisha tuwe watu ambao kwamba wako bashashi, watu ambao kwamba wanapenda na wenzao ile wanapenda na nafsi yao, ya kwamba uko na pesa ya kukula tu hafu ya mchele, hafu ya mchele, alafu uko na njaa, alafu uko na rafiki yako hapo karibu, basi akhi fillah, usiwe bakhil, mwambie tule pamoja, umwambie tule pamoja, kwa sababu chakula ya mtu mmoja Inatosha watu wawili. Na mukisema bismillahi mutashangaa iko chakula nyinyi wote mtashiba, yani half. Na wallahi wabillahi watallah, mukiamini hivyo hiki chakula mtashiba ya mtu mmoja. Idhan Mtume anasema taamul wahidi, chakula cha mtu mmoja, chakula ambaye kwamba mtu mmoja amejitayarishia, anataka kula peke yake, yakfi ithnaini, inawatosha watu wawili. Hiyo hapo pia Mtume sallam anatuonya ubakhili, uchoyo. Ndio Mtume anatuonya sallallahu alaihi wasallam, tusiwe watu bakhili. Unataka kwenda hoteli lakini unataka kwenda sababu kuna rafiki yako mmoja hapa, unasimama tu nje mnapiga story hadi yeye aende. La, usifanye hivyo. Mwambie jamani, karibu tuingie hapo, mimi nitaka kukula bana, niko na njaa, twende tule pamoja. Na chakula ni hiki hiki tu, ile tu half moja tu. Usiogope, usiogope. Allah jalla wa ala amekuahidi chakula hiki atabariki, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekufundisha ya kwamba chakula cha mtu mmoja inawatosha watu wawili. Wa ta'amul ithnaini, na chakula ya watu wawili, yakfil arba'a, inawatosha watu wanne. Chakula ya watu wawili ambao watu wawili wanataka kukula chakula moja, eh? Najua watu wengine mashaallah, Allah amewabariki, wako wawili lakini watakula full mchele ama full mix. Kwa hivyo umeleta sahani ile kubwa. Kama kuna watu wawili wengine wako na nyinyi, karibisha wao, wacha wao nao wa join wakule na nyinyi, sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema taamul ithnaini, chakula ya watu wawili, yakfil arba'a, inawatosha watu wanne. Kwa hivyo tuwe watu ambao kwamba tuko social, watu ambao kwamba tuko pamoja, watu ambao kwamba wanapendana mpaka wanaitana kwa chakula. Wacha yeye akatae, aseme mashallah, mimi niko sawa, alhamdulillah, barakallahu fik. Lakini umemwona na anakuangalia, umuite, mwambie jamaa, kuja join bana, kuja karibu kaa. Yeye mwenyewe kama anaona ako sawa, yeye mwenyewe atakataa. Lakini wewe usikue bakhili, wewe uite watu, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuahidi ya kwamba chakula ile ambayo kwamba unakuja kuitisha itatosha watu, na Allah jalla wa ala atatilia baraka ndani yake. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ta'amul arba'a, chakula ya watu wanne, yakfi thamania, itawatosha watu nane. Hiyo yote inatuonyesha upana ya baraka katika vyakula, utukufu wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa kutilia baraka chakula ya wanadamu. Kwa hivyo ikhwatal iman, wakati tuko na masharehe, wakati tuko na mahafla, wakati tuko na maharusi, wakati tuko na jambo tofauti tofauti, aqiqa na nini, tualike watu wengi, wacha watu wakuje, sababu Allah jalla wa ala hiki chakula ambayo kama umepika taka ni kidogo, itafanya itoshe watu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kaalikwa na msahaba mmoja, akachinja mbuzi kidogo sana, mbuzi ambaye kwamba ni kidogo sana akachinja. Aliwaalika Abu Bakar, Umar na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipokuja wakaingia kwa nyumba ya huyu msahaba, Mtume akasema umetualika eh? Akamwambia ya Umar, nenda ukawaite ashabu suffa. Ashabu suffa ni kina Abu Huraira, ni kina Abdullah ibn Mas'ud, sahaba tele wengi wamejaa misikiti, wanalala misikiti kwa kujifundisha dini ya Allah tabaraka wa taala, kwa kutupokelea hadithi kama hizi kutoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akasema nenda ukawaite hawa masahaba wote. Ya Allah, ule msahaba akawa amesikia haya, ameogopa sana. Sababu ni nini? Hiki ni mtoto wa mbuzi, si mbuzi, ni mtoto ya mbuzi. Naye amewatayarishia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba yake wawili tu, na hiki ni kasufuria kidogo, haitoshi hawa masahaba wote. Na akatengeza khubz ama mkate ambaye kwamba ni kidogo sana, na hiki hata hawatoshi hawa watu watatu, lakini Mtume anaenda kuwaita ashabu sufa wote. Akasikia haya sana. Basi Mtume akasema usijali, Wale wasahaba wakakuja wote, Allahu akbar, wakaanza kukula hiyo chakula, wakaanza kukula hiyo mtoto wa mbuzi na hiyo keki. Kila moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka kwa sahani moja, kila moja anaingiza tu mkono na anakula. Na wallahi wabillahi watallahi wakashiba wote. Na hiyo inakuonyesha baraka ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na utume wake. Wakashiba wote na wakabakisha ndani ya sahani. Hebu unieleze hiyo ni baraka kiasi gani? Na inawezekana hiki chakula ambayo unakidharau, unasema hiki ni mchele ya kilo 5, unawaita watu watatu wanne, ukiwaita hata watu wengi itawatosha kama utakuwa na hiyo imani katika moyoni mwako. Itawatosha hawa mpaka itabaki ndani ya sahani. Allah Jalla wa Ala, wewe umeheshimu, umewaita watu 20 wakuje, kama wote wamekuja wamekula, hata kama ni kidogo, wamekula nje hata. Haya, unakuja tu wanakula kidogo, chakula imebaki na imekuwa na baraka. Kwa hivyo ikhwatal iman, kwa vyakula vyetu inshallah taala tuwe watu ambao kwamba wanakaa mbali sana na uchoyo, na tukaribishe Waislamu inshallah taala, ndio vyakula vyetu iwe na baraka zaidi. Hadithi inasimuliwa na Bukhari na Muslim. Hadithi ya mwisho inasimuliwa na Ibn Abbas radhiyallahu anhu wa ardah, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume qala, akasema albarakatu, hakika ya baraka, tanzil, inashuka, baraka inashuka, wasata taami, katikati ya chakula. Unatoa sahani iwe ndogo iwe kubwa, sasa ile baraka inakuja katikati ya ile sahani. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, fakulu, kama mko wengi sasa, kuleni min hafataihi, kwa side, kuleni kwa side, kila mmoja akule side yake mpaka akuje kwa baraka. Kila mmoja anachukua baraka kwa side yake mpaka chakula inaisha. Lakini wamama wetu ama baadhi ya vijana wetu wanafanya makosa. Kama munataka watu wote Waislamu wote wapate baraka yao, ile nyama ambayo kama umepika iwe ni ya ng'ombe ama ya mbuzi ama ya ngamia, musiiweke katikati tu. Sababu mmoja anaanza kuchukua kwa katikati, mwingine achukue kwa katikati. Sasa watu kabla wakule upande yao, katikati imeisha nyama. Hiyo inamaanisha inawezekana nyama watu wengi hata wengine hawapendi, mtu mmoja tu anachukua baraka, mtu mmoja tu anachukua ile baraka. Kwa hivyo ni mzuri wakati mnapoweka nyama juu ya chakula pia muweke sides, muweke kando kando, muweke kando kando mpaka ifike kila mahali, ndio kila mmoja apate baraka wake ya hiyo sahani. Kila mmoja apate baraka wake katika ile sahani ambayo kwamba anaikulia. Utapata watu wote wamepata baraka. Kama chakula imebakishwa haijabakishwa pale katikati, sababu watu wote wamekula, hata kama ni kidogo, mtu ameonja baraka wake. Na vile vile Waislamu wanaonywa, kama umewaalika watu kidogo na umepika chakula mingi sana, usifanye israf, sababu utabaki watu wamekula kidogo, baraka yote imebaki hapa, hakuna mtu amekula, chakula yaenda kumagwa. Hiyo pia ni israf, hiyo ni israf. Kama umepika chakula, ita kiasi ya watu umewapikia. Hiki chakula yaweza tosha watu wangapi? Watu 100 ama ni watu 50 ama ni watu 40. Ita hawa watu, wacha hiki chakula, sababu wewe pia unatafuta thawabu, unatafuta baraka. Naam, wacha hiki chakula watu wakule iishe, alafu wewe pia upate thawabu yako na baraka yako. Kwa hivyo Mtume sala akasema, fakulu, kuleni kwa hiyo iko sahani, min hafataihi, side zake, upande wake, kuleni na upande upande, wala taakulu, wala musile, min wasatihi, katikati yake, musikule chakula kwa kuanzia katikati ya ile sahani. Kwa hivyo biidhnillahi taala, ikhwatal iman, wakati tuko na sherehe, wakati tuko na mahafla, wakati tuko na aqiqa, wakati tumepika kwa kusoma Qur'an, wakati wote ambaye kwamba wewe unawalika watu nyumbani kwako, basi ikhwatal iman, Waislamu wajue ya kwamba chakula inauliwa na upande, kisha mpaka mtu anaenda kwa ile katikati apate baraka yake. Hadithi inasimuliwa na Tirmidhi na ni hadithi ambayo kwamba ni sahihi. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu wa ardah, siku moja akakuja kula na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika nyumba ya dada yake.
Alipoanza kula ni kijana mdogo ya miaka 9, ni kijana mdogo, akaanza kurukaruka, anachukua chakula kila side. Mtume akashika mkono yake sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya ghulamu, ewe kijana, kul biyaminika, kula na mkono wako ya kulia. Inawezekana alikuwa kama ni mtoto anakula na mkono yote, anachukua na mkono yote, hiki anachukua nyama, hiki anachukua na mchele, hiki anachukua na viazi, na viazi kwa mdomo pengine. Kwa hivyo mtoto anafundishwa. Mtume akamwambia, akashika ile mkono akasema, ya ghulamu, ewe kijana, kul biyaminika, kula na mkono wako ya kulia, wa kul mimma yalika, na ukule hiki chakula ambaye kwamba iko upande wako, ambaye iko karibu na wewe, usikimbie kimbie ndani ya sahani. Kwa hivyo ikhwatal iman, watoto wadogo pia wakiwa kuna miaka 6, miaka 7, tunafaa kuwafundisha wakule na mkono ya kulia na wakunywe na mkono wa kulia. Hata watu wazima mnakemewa, mtu anakula chakula na hii mkono ya kulia, glasi ya maji iko kwa hii mkono, hiyo ni haram, si mzuri hiyo. Kama hauna udhur haukubaliki. Kama hii mkono inauma ama iko na shida, hauwezi kula nayo, hapo uko na udhur na unakubaliwa kula na mkono wa kushoto. Lakini kama hiki mkono iko sawa, wacha kibri katika Uislamu. Ni kibri kula na mkono wa kulia, mkono wa kushoto I mean. Na ni kibri kunywa na mkono wa kushoto. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akakujiwa na mtu mmoja miongoni ya masahaba, akakula na mkono ya kushoto, anaendelea kula. Mtume akamwambia, ewe fulani, usikule na mkono wa kushoto, kula na mkono wa kulia. Akasema hawezi. Karudishe, yeye fulani, kula na mkono wa kulia wala usikule na mkono wa kushoto. Akasema siwezi. Mtume kama akamwambia mastata'ta ama lastata'ta, usiweze. Mkono kakauka, ule mkono wake imekauka. Subhanallah, anazozana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na anakataa mafundisho yake, mkono ikakauka. Kwa hivyo ikhwatal iman, lazima tuko na haja na kufuata sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا، فدعه ولا تكثير عليه التأسفا.
توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزقي فليس يفوتني، ولو كان في قاع البحار العوامق.